Fika kabisa nahisi kwamba Dorka mke wangu ananichiti. Da, lakini hiyo haitokuwa na shida. Sijui hata nitafanyaje. Acha tu nitafanya upelelezi wangu mwenyewe. Leo nimekaa ofisini sana. Ngoja kwanza, ngoja nikakutana na rafiki yake Irene. Irene, mambo vipi? Mzima wewe? Nimekumisi.
Shem, mi mzima. Vipi hofu kwako?
Leo nimekutana na wewe, kuna jambo nataka nikueleze. Unakumbuka siku ile ulikuja kwangu na nikakwambia kwamba Dorka amekuja kwako?
Ndiyo, nakumbuka. Kwani sasa sikumbuke?
Basi Dorka aliporudi aliniambia ametoka kwako na wewe umenisalimia. Nilishangaa sana lakini sikumuuliza.
Dorka ameanza kuwa na tabia mpaka za kukudanganya wewe.
Irene, nahisi kabisa kwamba inawezekana Dorka ananichiti na mtu. Na mimi nitafanya upelelezi wangu mwenyewe ili nijue kweli au sio kweli.
Jamani, Allen darling, kwa nini hivyo? Uko huko jikoni alafu mimi niko chumbani mwenyewe nakusubiri, eh? Unawaza nini?
Hapana mke wangu, nimepumzika tu. Nipo hapa. Nitaenda kulala tu, wala usijali.
Twende wote bwana, mbona hivyo?
Okay, sawa, twende basi tukalale, maana kwa kulalamika na wewe ujambo. Mbona kama una safari? Vipi? Yaani uishui safari wewe mwanamke?
Ndiyo, yani kuna sehemu nataka niende kwa mashoga zangu fulani hivi. Yani na wewe kama unanijua.
Haya sawa, nenda, hakuna shida.
Aya, asante, nakupenda mme wangu. Nimekumisi mpenzi, vipi hali yako?
Nimekumisi pia mpenzi. Vipi, mzima wewe?
Mimi mzima kabisa. Nafurahi kukuona mme wangu.
Naona kwamba zile siku zinakaribia. Nahitaji kuwa na wewe mke wangu.
Usijali bwana, na wewe nini wako, na kama nilivyokuahidi nakupenda sana Alex.
Mwanamke ambaye anakuchiti ni mwanamke wa kumwogopa sana. Da, kweli kwamba ni nini sijampa huyo mwanamke. Irene, nimegundua kitu. Nimegundua kitu ambacho kimeniumiza sana moyo. Ni kweli Dorka ananichiti na mwanaume fulani hivi. Mwanaume fulani hivi bisho, ana kiduku. Sijui nini ambacho mimi nimemnyima.
Umesema kwamba ana kiduku. Anawezekana kabisa akawa ni Alex. Alex ambaye ni ex wake.
Nani ni ex wake?